Ndugu mtazamaji, kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu imeahirishwa tena hadi siku ya Jumatano Novemba 12 mwaka 2025 baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuwasilisha mashahidi waliotarajiwa kutoa ushahidi siku ya tarehe 10 Novemba mwaka 2025. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa kwa upande wa jamhuri, mashahidi hao ambao wanatoka mikoa ya Ruvuma na Mbeya wameshindwa kufika jijini Dar es Salaam kutokana na kile kilichoelezwa kuwa hali ya usalama kutokuwa shwari kwa 100%. Wakili wa serikali mkuu Thawabu Isa aliiomba Mahakama Kuu kuahirisha kesi hiyo chini ya kifungu cha 302A cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 toleo la mwaka 2023, akisema hali ya usalama imeathiri safari za mashahidi hao. Awali upande wa jamhuri uliomba kupewa muda wa siku 14 ili kuhakikisha mashahidi wanawasili salama jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, Jaji Danstan Ndunguru alikataa ombi hilo na kuelekeza kuwa shauri hilo litaendelea siku ya tarehe 12 Novemba mwaka 2025. Tundu Lissu ambaye pia ni mwanasiasa mashuhuri na mwanasheria wa haki za binadamu anakabiliwa na tuhuma za uhaini zinazotokana na matamshi ya harakati zake za kisiasa. Kesi hii imeendelea kuvutia hisia kubwa miongoni mwa wananchi na wadau wa demokrasia ndani na nje ya nchi ya Tanzania, huku wachambuzi wakisema ina athari pana kwa mustakabali wa kisiasa na upinzani nchini Tanzania. Mahakama imepanga kusikiliza mashahidi wanne wa upande wa mashtaka katika kikao kijacho endapo hali ya usalama itaruhusu safari zao kuendelea kama ilivyopangwa. Kuahirishwa kwa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu kunatoa taswira ya changamoto zinazoikabili mifumo ya sheria ya Tanzania, hasa pale masuala ya usalama yanapogusa mwenendo wa haki. Wakati jamhuri ikisisitiza kuwa sababu ni hali ya usalama, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wachambuzi wa kisiasa wanaona hatua hii ni kama ishara ya mvutano unaoendelea kati ya dola na upinzani. Macho sasa yameelekezwa siku ya tarehe 12 Novemba mwaka 2025 ambapo Mahakama Kuu inatarajiwa kuendelea na usikilizaji wa mashahidi wa upande wa mashtaka, hatua itakayoweza kueleza zaidi mustakabali wa kesi hii yenye uzito wa kisiasa na kitaifa. Katika kila mjadala wa kisiasa, kila kanda ina simulizi yake. Sauti ya Chief inakuletea simulizi hizo mezani kwa uwazi, uhalisia na heshima ya kweli. Tunahoji, tunachambua na tunafichua. Hii ndiyo Sauti ya Chief, hii ndiyo sauti ya wananchi.